Moja kati ya mapigo ambayo Marekani imeipiga Urusi ni kile kitendo cha kushikilia, kutaifisha, kufreeze mali zinazomilikiwa na Urusi nchini Marekani. Na mali hizo zinatumika pia kuisaidia Ukraine ambayo iko vitani na Urusi. Watu walikuwa wanasubiria kuona nini ambacho Russia itafanya, vile vile kujibu hiki ambacho imefanyiwa na Marekani. Huyu hapa Ali Masubi ambaye anatueleza kilichotokea kutokana na swala hili la Marekani kufreeze mali za Russia. Urusi imejibu nini?
Baada ya taifa la Marekani kupitisha sheria ya kubinafsisha pesa ambazo za Urusi ambazo zina thamani ya zaidi ya bilioni 6, ambazo hizi pesa hizi ilikuwa imezigandisha, na pesa hizi tunasema ni pesa ambazo asilimia kubwa zilikuwa zinamilikiwa na Benki Kuu ya Urusi, lakini pia baadhi ya mataasisi ya Kirusi ambayo yalikuwa yanafanya biashara zake nchini Marekani. Kwa hiyo Marekani, moja ya vikwazo vyake ilikuwa ni kuzigandisha na wasiweze kutumia tena pesa hizi katika mabadilishano ya kibiashara, kwa sababu pesa hizi zilikuwa ziko kwenye benki za Marekani. Sasa Marekani wakawa wamepitisha sheria ya kuweza kuzitoa pesa hizi na kuzitumia kwa ajili ya kuisapoti Ukraine, ambazo kama nilivyosema ni takriban bilioni 6 za Kimarekani. Sasa baada ya kuwa wamefanya hivyo, Urusi nao wamejibu tit for tat, na walimejibu hivyo kwa imepitishwa sheria sasa na ambayo amesaini Rais Putin. Sheria hii inaruhusu Urusi kuweza kuconfiscate, yani kuhodhi mali zote za raia wa Kimarekani, lakini sio tu raia wa Kimarekani, mali za raia wa Kimarekani, lakini pia mali za makampuni ya Kimarekani na pesa zote ambazo zitakuwa ziko benki za hao watu. Na mali hizi zimeongelewa ni kama mali zile real estate, na sio tu real estate, hizo real estate kwa upande wa ardhi, jengo ambayo inamilikiwa na raia wa Marekani, pesa zote ambazo ziko benki, vyote hivi viweze kuchukuliwa na serikali ya Urusi na kupewa fidia wale wote ambao pesa zao Marekani atakuwa yani pesa zao ziko Marekani. Tuliona siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna mabenki pia ya Ulaya ambao pesa zake zilichukuliwa. Kulikuwa kuna mabenki takribani matatu. Hayo sasa ni ya Ulaya, hii sio inahusiana na Marekani, lakini pia ni ina maana ni katika hizi hatua ambazo za kujibu hivi vikwazo ambazo haya mabenki pesa yake ilikuwa inakaribia takriban US dola bilioni 1. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ni majibu ambayo Urusi wameamua kujibu, na hizi pesa zote kama nilivyosema, kwa sasa hivi wale wote ambao wamefilisiwa pesa zao na nchi ya yani pesa zao zilikuwa Marekani na makampuni yote, watu binafsi na mashirika ambao pesa zao ya Kirusi pesa zao zilikuwa Marekani, watatakiwa kuomba fidia serikali ya Urusi, ambao serikali ya Urusi yenyewe sasa itatumia hizi pesa kutoka kwa Marekani na kuweza kulipa hizi fidia.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.